Huu ukufikie wewe Mtanzania, ukufikie wewe na uwaonye hata wenzako, maana wanateketea. Dhambi hii ni kinara, imechinja, ni kisu kikali, ni upanga mkali umefyeka. Hauangalii ni askofu, hauangalii ni mkuu wa nchi, rais, waziri, hauangalii ni mchungaji gani, hauangalii ni mtu mkubwa tena wa heshima namna gani. Dhambi ya uzinzi imefyeka, imefyeka, imemaliza. Jioni ya leo ninataka kukuonya kwa jina la Yesu. Geuka, mkimbilie Yesu, okoka. Na wewe ambaye hujaokoka, mkaribishe Yesu leo hii. Tubu dhambi ya uzinzi, geuka ili umwamini Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, kabla taabu yako na matatizo hayako hajakukumba, kabla hujaangamia milele. Na kwenda kumaliza ujumbe huu nikikuasa kwamba ikimbie dhambi ya zinaa, kimbia roho ya uzinzi, kimbia tamaa za mwili. Tamaa zimemaliza. Ndio maana kuna taraka kila inapoitwa leo. Taraka ni nyingi kwa sababu zinaa imewapaga wengi, mili imewaka, imewaka. Ukiokoka utakuwa salama, ukiokoka utaweza mwili wako, ukiokoka utashinda. Biblia inasema enendeni kwa roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Watu hawajaenda kwa roho, watu wamekataa Yesu, ndio maana wanaendelea kuwaka tamaa. Tamaa ni kisu kimechinja wengi. Jioni ya leo nahitaji umrudie Mungu wako na kwenda kukuombea jioni ya leo. Wewe unayetaka kuokoka, hapo hapo ulipo, ninataka kuomba kwa ajili yako. Mungu anaweza kukusamehe, Mungu anaweza kukubadilisha ukaanza maisha mapya tena. Hebu wakati huu fumba macho hapo hapo ulipo, ninakwenda kuomba. Baba, katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, Bwana wa vita, Mungu mkuu, mama huyu anayenisikiliza, baba huyu anayenisikiliza, naomba katika jina la Yesu Kristo, Mungu ukapate kumponya, iponye roho yake, ponya maisha yake, maana unamwazia mawazo yaliyo mema. Bwana, unajishughulisha sana na mama huyu, unajishughulisha sana na kijana huyu na baba huyu. Bwana, unayo huruma, namuweka mikononi mwako. Naomba Roho Mtakatifu usimwache wala kumpungukia. Ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba. Mimi ni missionary Maurus Chamsa, Chamsa. Niko kisiwa cha Mafia, katika ufuko wa bahari kama mnavyoona bahari, na nipo hapo.